Bana, hii Yanga imeamua na kitaeleweka tu msimu huu. Kwa furaha kubwa aliweza kuipata siku ya juzi baada ya kumtwanga mtani wake Simba Sports Club kwa kipigo cha mabao 5-1. Mabosi wa klabu hiyo wakiongozwa na GSM wamewapa mastaa wa klabu hiyo kitita cha shilingi milioni 700 kama zawadi ya ushindi huo. Yaani hamna hamna sana, kila mchezaji anakunja kiasi cha shilingi milioni 15. Na mapema kabla ya mchezo huo viongozi waliwaahidi mastaa wa klabu hiyo kila bao ambalo watalifunga na kufanikisha timu hiyo kuweza kupata ushindi watalinunua kwa shilingi milioni 100. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ya mabao ambayo Yanga waliweza kuifunga juzi, uhakika kabisa wakakunja kwanza shilingi milioni 500. Lakini sasa kutokana na mzuka, vigogo hao wakiongozwa na mfadhili wao GSM wakaongeza tena mzigo mwingine na kufikisha kiasi cha shilingi milioni 700. Hicho ni kiwango kikubwa sana cha bonus kutoka kwa vigogo wa Yanga ndani ya miaka 5, ambapo mara ya mwisho waliwahi kutoa shilingi milioni 400, ambapo Yanga aliweza kushinda bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa na kiungo Zawadi Mauya walipocheza dhidi ya klabu ya Simba. Taarifa hii imethibitishwa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo, ambaye alifunguka na kusema kuwa, na nukuu, tulijenga timu nzuri mara baada ya msimu uliopita kwa kuleta benchi bora la ufundi, tukaleta wachezaji wenye ubora mkubwa. Haya matokeo ni matunda yake. Tunawapongeza makocha, wachezaji na mashabiki na wanachama wetu. Ushindi huu hauwezi kupita hivi hivi, kuna kishindo kizito kwa wachezaji wetu. Wao wenyewe wanajua, sitaki kuweka wazi, lakini nasisitiza mchezaji wa Yanga anaweza kuishi kwa bonasi tu, mshahara asiuguse endapo wataendelea kutupa raha. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Rogers Gumbo, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Bana, hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, nikwambie tu usiache kusubscribe. Asante sana kwa muda huu.